Inakaribiana na dhana ya nani? Ya mzee Yakubu. Mzee Yakubu huko nyuma alisema kwamba mimi nitapata na masikitiko makubwa ya nyinyi kwenda na Yusufu, alafu na hofu ataliwa na nani? Na mbwa mwitu. Kwa hiyo akakaa hapo, kwa baba alisema ana hofu Yusufu ataliwa na mbwa mwitu, basi na sisi tumpelekee neno hilo hilo kwamba tulipokuwa tukishindana huko tulimwacha Yusufu kwenye mizigo, lakini wakati tunarudi tunakuja tunamkuta Yusufu tayari ameshaliwa na mbwa mwitu. Wama anta bimuminin lana, na tunajua kabisa wewe baba yetu huwezi kutuamini sisi kwa haya tunayokwambia. Walau kunna sadiqin, japokuwa sisi haya tunayokwambia yatakuwa ni mambo ya kweli kabisa, Yusufu ameliwa na mbwa mwitu. Wajau ala qamisihi, pamoja na maneno hayo wakiwa wanalia na kumweleza baba yao. Wajau biqamisihi, wakaja na kanzu ya Nabiullahi Yusuf. Ina maana walimvua ile kanzu yake, halafu wakamtupa kisimani, wakamwacha na nini na buta yake akiwa kifua wazi. Wakachukua ile kanzu, wakamchukua kondoo, wakamchinja, wakatapakaza ile damu ya kondoo kanzu ya nani? Ya Yusufu. Halafu wakamuonyesha, wakaja nayo, ndio kama sema wajau ala kamisihi bidamin kadhibin, wakaja na kanzu ya Yusuf wakiwa wameitapakaza damu ya uongo na kumwambia baba, unaona na ushahidi wa haya tunasema kanzu hii hapa ya Yusufu na damu ndio hiyo hapo. Sasa kiakili kwenye visa kule tunakwenda nini na tafsiri ya Qur'ani. Kiakili kawaida mbwa mwitu huwa anashambulia, na anaposhambulia lazima afanye nini? Ajeruhi. Sawa, hiyo ndio kawaida kwamba mbwa mwitu huwa anashambulia na kujeruhi. Lakini kilichostaajabisha ni kwamba wamekuja na kanzu ambayo haina tobo hata moja ya jino. Sawa? Lakini pia kawaida mbwa mwitu huwa hamli hali kiwindwa chake akakimaliza, atakula steki steki zile utumbo, nyama, mifupa ataacha. Basi wakashindwa kuja hata na mkono, wakashindwa hata kuja na nini na kichwa, wakashindwa kuja hata na nini na mifupa ya mguu, kwamba ushahidi mwingine baba pamoja na kanzu, mifupa hii hapa, mkono wake huu hapa Yusufu, kichwa chake hichi hapa nini Yusufu, baada ya kujeruhiwa. Wamekuja na kanzu iliyonoa damu, lakini haina sehemu yoyote iliyochanika. Wamekuja na kanzu iliyonoa damu bila kuja hata na kiungo kimoja, hata nywele moja kumletea baba yao. Vyote vimeliwa, lakini nywele hizi zimebaki. Hilo hawakufanya. Basi qala, akasema Nabiullah Ibrahim, bal sawalat lakum anfusukum amra, bali nafsi zenu zimeshawishika kutenda kitendo hichi. Yeye akamwambia kabisa, mmeniambia haya na mmeniletea kanzu hii, bal sawalatkum sawalat lakum anfusukum amra, nafsi zenu nyinyi zimewapelekea na zimeona sawa kufanya jambo hili kwa ndugu yenu Yusuf. Yeye aliwaambia kabisa, nyinyi hili jambo mmelifanya nyinyi na nafsi zenu zimependa na zikaamua kufanya tukio hili. Fasabrun jamil, basi kufanya subira ni jambo zuri. Akawaambia subira ni jambo zuri, na hata wewe unaweza kufanyiwa jambo lolote na ndugu zako, hakuna haja. Malipo yako wewe kwa ndugu zako ni kama hili alilolipa Mwenyezi Mungu kwa Yusuf, walipia nani? Ndugu zake.
Usikurupuke ukasema madhali imenifanyia hivi basi nami nasema kuanzia leo tusalimiane, kuanzia leo wallahi hata nikiugua msije wala nikifa msije. Usiseme hivyo, fanya subra. Hili la Yusuf sio la kwanza la kufanyiwa haya. Tulisoma kwa mwanzoni watoto wa nani? Wa baba yetu Adam, Habili na nani? Na Kabili, ni ndugu walifanyiana haya. Kwa hiyo fasabrun jamil, basi subra ni nzuri. Wallahu almusta'anu ala ma tasifun, na Mwenyezi Mungu peke yake mimi ndio ninahitajia msaada wake juu ya haya ambayo mnayoyaeleza kwa tukio la Yusuf kuliwa na mbwa mwitu. Fasabrun jamil, subira ni nzuri. Wallahu almusta'an, na mimi ninamtegemea nani? Mwenyezi Mungu kwa hayo mlioyafanya, ala ma tasifun, juu ya haya mnayoniambia hivi sasa kwamba Yusufu mlimwacha kwenye mizigo akaja akaliwa na mbwa mwitu, mkaja mkamkuta ameliwa na mbwa mwitu, na mmeleta kanzu ya Yusuf ikiwa imeloa damu kama ishara ya Yusuf kweli kuliwa na mbwa mwitu. Lakini akili ya utu uzima, na mzee Yakubu alikuwa ni mtume Mwenyezi Mungu, alijua. Ndio maana akasema bal sawalat lakum anfusukum, bali nafsi zenu zimeshawishika na kuona hichi mlichokifanya kwamba ni kitu kizuri. Fasabrun jamil, basi kwa haya yote mliyosema na mliyafanya, subira ni nzuri. Maana yake mimi nafanya nini? Nasubiri kwa Mwenyezi Mungu. Wallahu musta'anu, na Mwenyezi Mungu ndio inahitajia msaada wake. Ala ma tasifuna, juu ya yale mliokuja kuniambia, mliokuja kunieleza juu ya tukio zima lililomkuta Yusuf. Haya, huu ni mwendelezo wa habari za Nabiullahi Yusuf. Tunaendelea aya ya mwisho. Mwenyezi Mungu anasema wajaat sayyaratun fa arsalu waridahum fa adla dalwahu qala ya bushra hadha ghulamun wa asarruhu bidha'atin wallahu alimun bima ya'malun. Aya hii tuiache kuwa ni aya itakaendeleza habari hizi za mbele, lakini walipita kweli wasafiri, na baada ya kufika pale wasafiri wamekaa wamechoka mahala, hawana maji, hawana chochote, wakawaendea ndugu zake Yusuf. Hawa wasafiri waliwaendea ndugu ya Yusuf, wakafika wanauliza, jamani, ni mahala gani tutapata maji? Sisi tuna kiu, wanyama wetu wana kiu, tunafanyaje ili tupate maji? Hawa hawa ndugu zake Yusuf wakaonyesha, jamani, pale kuna kisima kina maji mazuri mengi. Kwa hiyo wakaondoka, wakamtuma mmoja kati yao akaenda mpaka pale kisimani, akaingiza ile ndoo ya kuchotea maji. Baada ya kutumbukiza ile ndoo ya kuchotea maji, wale ndugu zake Yusuf wakasogea pale kisimani waone nini kitakachoendelea. Sasa yule mchotaji wa maji baada ya kutupia ndoo kisimani, wakati akivuta akasikia ndoo ina uzito mkubwa, na Yusufu alipoona ndoo imeshuka kule kisimani akadandia ndoo ile. Kwa hiyo kavutwa kavutwa, tahamaki yule mroaji wa maji akaja kuona badala ya kuchota maji anamvuta nani? Mtoto kijana mzuri mwenye mvuto. Alipendezwa sana yule kijana, mpaka yule mchotaji wa maji mpaka akawaita wale aliokuwa nao, wakasogea wakamuona kijana yule Yusuf. Sasa baada ya kumtoa mle kisimani, ndugu zake Yusuf hawakutaka kusema kwamba huyu ni ndugu yetu, kwa sababu walijua kabisa tukisema haya hawa watatudharau na watajua kuna jambo baya tulilofanya kwa huyu mtoto.
Na Nabiullah Yusuf naye pia baada ya kutolewa tahamaki, anaona wale wasafiri, anawaona ndugu zake, na yeye hakutaka kusema kwamba hawa ni nani, ni ndugu zangu, sababu kama angesema hawa ni ndugu zangu, maana yake ni kwamba wale wasafiri wangekuwa hawana sababu ya kumchukua, ingeonekana wao wamefanya nini, wamemuokoa abaki na ndugu zao. Na kwa kuwa nia yao ilikuwa sio nzuri kwa Yusufu, alijua kabisa hapa, kama nitasema hawa ni ndugu zangu na hawa tayari wameshaniokoa, bila shaka azma yao ya kuniua itatimia. Kwa hiyo Yusuf naye akakaa kimya, hakutaka kuambia hawa kwamba ni nani, ni ndugu zangu. Lakini pamoja na hayo walikubali bila aibu wale ndugu zake Yusuf, kwa kuwa tu ndio walioambia pale kuna kisima. Ina maana kama wasingesema pale kuna kisima, wasingemuokota yule mtoto. Ikabidi wapange nini biashara sasa. Wakafanya biashara hawa hawa ndugu zake Yusuf wakafanya biashara na wale wasafiri, kwa kuwa sisi ndio tuliowaonyesha, basi sisi tupeni hela, mchukue huwe, mtakwenda naye huko mnakotaka. Na Yusufu akakaa kimya, na wale mabwana wafanya nini? Wakatoa fedha wakawapa ndugu zake Yusuf, wakaondoka na Yusuf. Kwa hiyo kwa leo kipindi chetu kiishie hapa, kwamba lile waliloazimia la kufanya kitendo kiovu kwa ndugu yao lilikamilika. Walifanikiwa, wakamtupa ndugu yao kisimani, halafu wakaja kwa baba yao huku akilia, wakimwambia tulikuwa tunacheza tukamwacha Yusufu mahala tulipoacha mizigo yetu, fa akalahu dhibu, mbwa mwitu akawa amemla. Wakaja pia na kanzu yenye damu ya uongo ya kumthibitishia mzee Yakubu kwamba ile dhana aliyokuwa nayo ya mzee Yusuf kwamba huenda tukienda na Yusuf ataliwa na mbwa mwitu, basi ni kweli mbwa mwitu wamemla. Lakini haya ni matunda ya dhana njema ya mzazi kwa watoto, kama tulivyosoma Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ittaqullaha wa adilu baina auladikum, mcheni Mwenyezi Mungu na mfanye uadilifu kati ya watoto zenu. Usidhihirishe kumpenda sana mtoto mmoja kuliko watoto wengine. Ukifanya hivyo utamjengea yule mtoto mazingira ya kuchukiwa na ndugu zake, na wanaweza wakamfanyia jambo lolote ovu, kama kumkomesha, kwa nini baba umpende zaidi kuliko wengine. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Kama kuna mtu yoyote atakuwa na jambo la kuuliza kutokana na haya tulipita nayo, basi inshallah aulize, na kisha tuombe dua, tumuombe Mwenyezi Mungu aweze kutufungulia zaidi na kutulipa malipo mema kwa kukaa katika darsa kwa lengo la kusikiliza elimu. Inshallah, kama kuna mwenye swali aulize, na kama nilivyoomba mambo makuu mawili, tujenge tabia ya kuwa na daftari na kalamu kwa kuandika mambo muhimu. Alhamdulillah, kuna baadhi yenu nimeona wamekuja na kalamu zao na daftari zao, wananukuu. Huko ndiko kusoma na ndio maana ya kusoma. Lakini pili, nikazungumza nidhamu ya ukaaji darasani. Tunakaa kusikiliza maneno ya Mungu, basi ni vyema zaidi kwa kuheshimu mteremsho huu wa wahi alioshushiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi na sisi ni vizuri tuwe tunakaa mkao wa heshima. Hapa unakaa kwenye kikao cha mahala ambapo anazungumza Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi mkao mbele ya Mungu na Mtume unatakiwa uwe ni mkao bora na wa nidhamu kuliko mkao unakuwa mbele ya nani? Ya baba yako. Huwezi kukaa mbele ya baba yako unarusha miguu au kwa unavyotaka, ila una namna unapokaa. Kwa hiyo tunasisitiza hapa mawili, namna ya ukaaji na muwe na madaftari ya kuandika kumbukumbu ya mambo muhimu tutakayojifunza katika masomo tunaendelea nayo.
Naona maswali hakuna. Al-Fatiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu alayka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Rabbana zidna ilman warzuqna fahma.
Amin.
Rabbana zidna fahma al-anbiya wal mursalin.
Amin.
Rabbana.